Kwa mfuko na atuzalishie chakula, tufukuze njaa. Ni kweli ama si kweli jameni? Tunaelewana? Mimi vile vile nataka niwaambia katika hiyo harakati, nimemwambia gavana wetu hapa atusaidie. Mimi nikilete mbolea kwa cereals, atusaidie alete hapa Bahati, apeleke mahali ingine, mahali karibu na wananchi. Na huyu mko na gavana shupavu amepanga na amepanga na watu wa cereals, tutafikisha mbolea karibu na wananchi na wakulima. Tumekubaliana jameni? Tukilete mbolea, si nyinyi mtasukuma mambo ya kuzalisha chakula kabisa, ndio tuondoe aibu ya njaa. Mimi nawaambia wale watu wa masufuria kwa kichwa, wacheni sufuria kwa kichwa, irudini shambani. Ama namna gani? Si ndio tulime? Hata mimi nimerudi shambani nalima. Ama namna gani? Tunaelewana? Kila mtu alime mahali yako naye, ndio tuondoe njaa. Na mimi nataka niwahakikishie my friends, kwa ile mpango tumepanga, tunataka kuhakikisha kwamba tunazalisha magunia milioni 60 mwaka huu na mwaka ujao milioni 75 kwa mapenzi ya Mungu. Ndio tuhakikisha kwamba kikamilifu tunaondoa shida ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kila Mkenya awe na uwezo ya kulisha familia yake. Tumekubaliana ndugu zangu? Watu wa Bahati tumekubaliana? Vile vile sasa kazi ya huyu mrembo wenu huyu, mrembo na kazi huyu. Sasa kazi yake ndio nishawaambia wabunge wote, kila mbunge aanze kupanga mambo ya ICT katika kila ward. Tumesema tutaweka ICT katika kila ward, mahali vijana wataenda kama 300, 400, 500, 1000, kwa sababu tumepanga ajira ile inaitwa digital jobs. Tumeongea na Wamarekani, wametupatia nafasi ya ajira. Tumeongea na Wajerumani, tumeongea na watu wa Canada, tumeongea na watu wa UAE, na tumekubaliana ya kwamba tunataka kazi ya vijana hawa. Mtu anaweza kuwa hapa Bahati, lakini anafanyia kampuni iko Marekani kazi kupitia mtandao. Nyinyi vijana mko tayari? Mko tayari? Huyu mrembo na kazi, huyu mjumbe wenu pamoja na MCAs wetu hapa watajipanga tuhakikisha kwamba every ward kuna mahali vijana wanaweza kwenda kufanya ajira ya digital jobs. Na nyinyi vijana, mimi nataka mkuwe macho. Si mumesikia vile nimesema? Sasa kesho anza kuanzia mama na kazi, ile mpango rais alisema ni aje? MCA pia muanze kumuuliza ama namna gani? Si ndio? Kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba hii kazi tunaisukuma, kila Mkenya apate nafasi ya kujitafutia, ndio tuwe na taifa ambayo hakuna wengine wamewachwa nyuma. Hapa wakati tuko hapa, mimi vile nataka niwaeleze ya kwamba mbali na mambo ya kuzalisha chakula, pia nimesema hapa Nakuru County tuko na mambo ya kilimo ya maziwa, na nimesema ya kwamba tutawapatia milk coolers ndio wakulima wapate wa maziwa wapate bei nafuu kwa mambo ya maziwa yao. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nakuru, inawezekanaje ati bei ya maziwa ni chini ya bei ya maji? Ati maji is more expensive. Si hapo mnaona iko kizungu ama ni kizungumkuti eh? Ndio nimesema hii maneno lazima tuangalie vizuri. Ndio tunataka tuweke milk coolers, ndio tupange bei ya maziwa kwa wakulima wetu, bei ambayo inashikana na mapato ya mkulima na haki ya wakulima kujitafutia riziki zao. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Vile vile mimi nataka tukubaliane na nyinyi kwa sababu imekuwa jioni, lakini mimi niko Nakuru hapa karibu siku 4 siku 5, so mtaniona niko area. Niko area. Na mimi naona hata nyinyi. Tunaelewana? Kwa sababu nimekuja hapa shughuli ya kazi na tunataka kupanga mambo ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Mmejua ya kwamba tumepitisha kwa budget, na mimi nataka niwashukuru wabunge wamepitisha kwa budget, na tumesema ile mambo yote ambayo tunaweza kutengeneza hapa Kenya hatutakuwa tunaagiza kutoka nje. Tumekubaliana? Tumepitisha kwa budget hii, tumesema maneno ya kuagiza ati furniture, ati kuagiza simiti, ati kuagiza sijui steel, ati kuagiza mpaka hata samaki, ati tunaleta kutoka China. Just imagine. Nyinyi mnanielewa jameni?
Sasa nikuulize wewe mtu wa Nakuru, wewe mtu ya Bahati, iko haja ya kuleta furniture kutoka ng'ambo? Ati kitanda, ati na meza na kiti? Kwani hii kitanda, kwani inahitaji ujuzi gani kutengeneza? Hata wewe mimi naona mnajua. Si kitanda ni mbao na randa na msumeno na nyundo na msumari, kazi kwisha. Nimewaambia hawa jamaa, kama kuna mtu atakosa usingizi kwa sababu hataki kulala kwa kitanda imetengenezwa na hawa vijana wa Kenya, akose usingizi na alale chini. Ama huyu amesema aende alale China. Ama namna gani jameni? Si mambo yote tutengeneze hapa ndio vijana wetu hao wapate ajira. Tumesukuma vijana wengi karibu 300,000 tumewasukuma kwa technical training colleges. Wameenda kujifunza masonry, wameenda kujifunza carpentry, wameenda kujifunza kutengeneza hiyo mambo yote. Alafu badala ya sisi kuwapatia biashara hawa, tunawapatia biashara wale wa China na wale wa sijui wa Ulaya na wale wengine. Hiyo ni mambo siwezi kukubali na haitaendelea. Nimesema ya kwamba hiyo mambo yote tutatengeneza hapa Kenya. Ya tatu, hata nilikuwa huko Narok leo, nimesema pia ya kwamba in the next 3 years, hata hii viatu tunavaa, wewe Mheshimiwa Ngunjiri, hii viatu tunavaa hii tutakuwa tunatengeneza na vijana hapa Kenya. Hii maneno ya kwenda kuagiza viatu sijui kutoka wapi. Na ngozi yetu, ngozi ya ng'ombe yetu inakuliwa na maumbwa, hata huyu mjamaa anajua. Sasa jameni, kwani ngozi ya ng'ombe yetu ilifanya makosa gani? Si tutumie kutengeneza nini yetu hii? Si inaendelea saa hii hapa Bata. So nimesema ya kwamba we must create our jobs in Kenya. It must be intentional, it must be deliberate. Hatuwezi kuendelea kuagiza mali ambayo tunaweza kutengeneza katika taifa letu la Kenya. Tuko pamoja? Nakuru tuko pamoja? Ile nimesema pia haitaendelea. Ati ni baada ya uchaguzi tunaanza tena kupanga mambo ya viongozi. Mimi nauliza nyinyi, si mlitupanga tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita? Si mlipanga viti yote ya viongozi? Si ya MCA mlipatiana? Na ya mjumbe? Na ya senator? Na ya governor? Na ya rais? Kuna yenye mmebakisha ati itapigwa kura siku ingine? Si mlimaliza hiyo kazi? Kazi sasa ile imebaki sio ya viongozi tena. Kazi ile imebaki ni ya wananchi. Ama namna gani? Kwa sababu kuna majamaa bado wanatuzungusha ati wanatafuta kazi, ati wanatuzungusha ati tuongee, ati ndio kazi ipotekane sijui wapi, ati kazi ya nani, ati kazi ya nani, ati nusu mkate sijui nini. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka hii mambo ya tuendelee na mambo ya nusu mkate sijui na sijui nini? Ah, hapana, hiyo watu nimeambia wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana. Kazi ya viongozi tulimaliza tarehe 9 mwezi wa 8 last year. Kazi ile imebaki sahihi ni ya hawa mahasla. Tupange watu ambao watatufanyia affordable housing, tupange vijana kazi ya digital jobs, tupange vijana county aggregation and industrial park, process, agro processing, value addition, manufacturing. Tupange vile tunaweza kusukuma maisha ya wananchi wengine, tuhakikishe ya kwamba wakulima wanapata haki yao, tunaboresha kilimo ya maziwa, ya kahawa, ya chai na kilimo zile zingine zote, ndio tuzalishe utajiri katika taifa letu la Kenya, tuondoe umaskini jameni. Ama mnasemaje watu wa Bahati? Tuko pamoja? Na mimi nataka tukubaliane na nyinyi, hii watu wasituletee mchezo. Wacha tupange kazi tuende mbele. Ama namna gani? Ile nimewaambia vile vile ati mambo ya kupanga maandamano, ati ya kulete fujo, ati kuharibu mali ya wananchi, ati kuharibu mali ya mama mboga, ati kuharibu biashara ya watu, ati mpaka vijana wanapigana na polisi, ati wanapiga polisi mawe. Mimi nimewaambia hiyo sio Kenya ambayo tunataka. Kenya ni nchi ya amani. Kenya ni nchi ya demokrasia, na hakuna vile mtu atachoma mali ya umma, ati anaenda anachoma barabara, anachoma biashara ya mwingine, anaharibu biashara ya ule. Mimi nimewaambia hawa viongozi wa leo, wa jana na kesho, ya kwamba kama kuna mtu anajisikia anataka maandamano ya vita, Alete bibi yake na watoto wake, awachane na vijana wa taifa letu la Kenya. Ama namna gani? Neguo, mumeona bibi ya hawa watu kwa hii maandamano? Watoto wao umewaona? Si wanatumia watoto ya watu wengine? Wawache ujinga. Ama namna gani? Tumekubaliana kabisa. Hata huyu mama amekubali. So kwa sababu imekuwa jioni na niko na viongozi hapa, niko na hawa warembo wenu, niko na gavana wetu jameni, anaitwa Susan Kihika. Si usimame hapo mama, uongee, uwasalimie wananchi. Na tuko na mama wenu mwingine anaitwa Mrembo. Haya, Susan, tusalimie dakika moja.